To tell His Excellency Mheshimiwa Ruto, again, some of your people are the ones that are making you get into all these problems. And when you look at them, kama leo hii inafanyika, ikifanyika hii ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. Hii ingine ya leo ikipoa, kesho wanaanza ingine. In Kikamba tunasema wanakutoa chambo, wanakupeleka chambusi. Wanakutoa chambo, wanakupeleka chambusi. Wanakutoa ile forest iko na nyati, wanakupeleka ile forest iko na inaitwa nini? Rhino. Wanakutoa kwa ile forest, sasa unakimbia kwa ile forest iko na rhino. Unaenda kuingia ile iko na nyati. Tafadhali, mimi ningekwambia, ambia watu wako watulize akili na watulie. Hii dunia ni kukaa na watu vizuri. Na hawa watoto hata wanauawa ni watoto kama wale wako. Ni wewe uko na usukani. Jua vile utakaa na hawa watoto na wasikize. Na ujue hawa watoto ni tofauti kulingana na sisi, hata sisi vile tulilelewa. Lazima tuongee na wao, tuwaambie ukweli. Na kama hata wanataka kumourn wenzao wale waliuawa, allow them to mourn peacefully on 25th. Allow them to mourn peacefully for their colleagues. Na wakimaliza kumourn waende nyumbani, lakini wasiharibu mali ya watu. Tunaona wale goons walikuja Nairobi kuharibu mali ya watu. Ile ya kuharibu mali ya watu hiyo haiwezekani, lakini watu wawachwe wa demonstrate peacefully, si ni sawa? Because hiyo ni right yao ndani ya nini? Ya katiba. Na sisi tuchunge watoto wetu. Hata hao askari pia ni watoto wa watu. Sasa huyu askari akipatiwa amri anaenda kuua mtu. Sasa huyu askari na yeye atakaa jela miaka ngapi? So even na askari wetu. Askari wetu mimi ningependa kuwaomba na niwaambie nyinyi askari mko na mama zenu. You have your mothers and your fathers at home. And your fathers and mothers at home, they even worry about you when you're out there defending the country. Yes, defend the country, but don't go and do things that are going to put you into trouble. Because when you go to jail, you go to jail on your own. So please, mimi naomba kama mama, ukiwa kazini, fanya kazi yako vile iko supposed kufanywa. Lakini kwenda kufanya vitu outside sheria, don't do it. Because at the end of the day, utawachwa wewe peke yako na mzigo wako. So hapa ni mguu niponye, every man for himself and God for us all. Kiteta president wa chao wa Kenya. Ila tukuka kwikania Kalonzo kana kulekania Kalonzo, na timwete ya madoadoa nicho mukuona ona ibuthua. Tafadhali tasia ni Wiper, tinengane Wiper. With their on assembly tena majority ya chao ya Wiper. Tena majority ya Wiper. Vai mundu wiso tutwa abandu. Nundu timbia tikweta serikali chao nesa. Ti kwa sia ni kwendete kembwe ni wendete Wavinya mwe Wavinya lika Wiper. Nundu akamba meva. Me Wiper. Mbaitu inywe mwina Kalonzo amusioka. Mwina Kalonzo amusioka. Ukwe ka musiketa wakakekata. Ka musiketa wakakekata. Na nina isio ni wa that is my party leader. And I am going to be loyal to my party leader, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Party, siasa ni local. Siasa Kenya ni local. Siasa Kenya ni local. Nduku na siasa siako ya kwa kwitu local. Huku kwetu Machakos local wanasema ni Kalonzo. Na lazima Wavinya akae na nani? Na Kalonzo. Kana ende nyomba itu mwasiata. Ni kala Kalonzo ni tiwo. Na timu kwata nundu wa mwana witu ni tu mukwata. Asante Ngai na mwathime.
Tutambue uwepo wa Mungu ya kwamba sisi ni taifa la Mungu.
Nĩtũũtũnga mũvea. Thank you so much. Thank you so much.
Yeah. Our Father.
Sawa sawa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema tokitoa wiyo tembo tuona mathina mai na saumu ndio kamanda atongo imai.
Nimangwete guoko ndeusalike nwisi yana no usalike hata uneni